22.
Yuda siye Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje kwamba wataka kujidhihirisha kwetu?
Yuda Yuda akamwambia Bwana. Kwa hivyo Yuda alijua Roho wa kweli anayekuja ni nani.
Kristo,
Kwa hivyo alijua ni nani,
Yesu Kristo.
lakini kitu ambacho hakujua ndio hiyo anauliza. Soma.
Yuda siye Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje kwamba wataka kujidhihirisha kwetu
Akamwambia Yesu, Bwana, imekuwaje wewe Yesu utakuja kujifunua kwetu?
wala si kwa ulimwengu?
Kwa hivyo Yuda alijua Roho wa kweli anayekuja ni nani, na leo Wakristo wanaamini ni nani?
Yesu. Mungu Roho.
Wanaamini ni Mungu Roho, Mungu namba 3. Haya, soma usikie Yesu huyo.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda
Yesu akamwambia, sasa angalia, Yesu anasema mtu akinipenda.
atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda,
Alafu sasa Yesu anasema mimi na Baba yangu tutampenda, nasi mimi na Baba.
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yesu anasema yeye na Baba ndio watakuja.
Watakuja
Kwa hivyo viti vya enzi ni ngapi?
viwili, ya Mungu, ya Mwana.
Ya kwanza ni ya nani? Na hiyo ingine. Lakini sasa angalia vile shetani amefanya. Shetani akadanganya dunia. Kuna kiti cha tatu kinaitwa kiti cha Mungu Roho. Shetani akajificha hapo nyuma. Sasa Mungu Roho anafanya ishara na miujiza. Tena anaitwa makanisani, welcome God the Holy Spirit. Shetani ako hapo nyuma anapulizia watu. Angalia kama hii mfano, watu wanaenda kupokea roho. Technical bench. Barikiwa sana.
Play tu hapo.
Ngoja tu tucheze pole pole, usikuwe na haraka. Ni hapa kweli?
Umekataa kuplay. Haiongei.
Pande yako vipi? Geuza shimo. Hebu chezesha.
Wewe unachezesha hapo.
Oh, sorry.
Ni play, finya tu backspace. Kuna balaa mahali.
Kama tumeingiza kwa shimo ambayo sio hiyo. Ni hapo?
Eh, ni hapo hapo. Hainanga pop.
Tuko wengi. Hiyo waya iko na short.
Waya ndio iko na shida.
Si kuna waya iko kwa bagi ya blue.
Hiyo si ni fupi. Si iko hata hapo.
Ni fupi?
Ile ingine si iliharibika.
Hiyo ni fupi aje wewe?
Ile ingine ifanyi kazi.
Fupi aje wewe? Chezesha. Wewe bado. Mtu anisaidie hapa kufinya pause na nini?
Haya. Huyo hata post hapo. Haya. Haya. Sasa watu wanaenda kupokea roho. Kuna kiti ambacho kiko duniani na kinafanya ishara na miujiza. Watu wameenda kupokea roho, wameinua mikono, wanaenda kumwagiwa roho, tunataka kupima na Biblia kama ni kweli. Mko tayari?
Kabisa kabisa.
Mko tayari? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia hiyo kiti. Hiyo kiti iko dunia peke yake, mbinguni haijulikani. Duniani ndio iko. Na sasa angalia, tunapima. Sasa watu wanaenda kupokea roho, watu wanainua mikono, watamiminiwa roho, waanze kuanguka chini, wakisema ni roho amewaangusha. Achezesha tu, angalia mikutano ya uoi uguo. Haya. Haya, haya watu. Haya. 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 Haya watu hao.
Pokea, pokea roho, pokea roho. Sasa tunapima na Biblia. Je, kwa Biblia kutoka Genesis to Revelation, roho wa Mungu aliwaingia watu wakaanguka? Ezekieli 2:2.
Naye aliposema nami, Roho akaniingia,
Aliposema nami, roho ikaniingia, receive the Holy Spirit, roho ikaniingia,
ikanisimamisha,
Hapana, nikagonga kichwa chini.
ikanisimamisha.
Kwa nini hao wanaanguka roho akiwaingia? Haya, 3:24 Ezekieli.
3:24 inasema, ehe, ndipo Roho ile ikaniingia,
Soma. Roho ikaniingia,
ikanisimamisha kwa miguu yangu,
Hapana, nikapiga
Hapana, nikapiga somersault mara nne nikagonga kichwa.
ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Chezesha hii kwanza, tuangalie roho anaangusha watu leo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Matendo 2, Matendo. Kuna ingine. Toa hii, weka ingine, ile weka mzuri. Kuna ingine. Mungu asiyejulikana duniani, mbinguni hajulikani, duniani anajulikana. Anafanya ishara na miujiza ndio wa kuangusha watu. Hatari sana. Angalia vile Biblia inasema watu wameingia katika uongo wa mwisho, madanganyo ya uongo. Ndio hii vitu iko hapa. Iko hapa. Angalia, angalia vizuri. Angalia vizuri, weka mtumishi. Matendo ya Mitume 2:1. Chap chap. Inasema
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
ilipofikia siku ya Pentekoste,
walikuwa wote mahali pamoja.
ndio
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ukaijaza nyumba yote, mitume walikuwa kumbe roho akiingia, mitume walikuwa wamefanyaje?
Wameketi, wameketi.
Kumbe walikuwa wameketi. Alafu
14 inasema,
Aya ya ya.
endelea, walikuwa wameketi, endelea.
kukaja kuwatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto ulioakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Kama alafu kumbe wakijazwa Roho Mtakatifu walikuwa wamesimama ama wameketi?
walikuwa wameketi.
Hiyo ni ushahidi wa tatu, mstari wa 14.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Kumbe Roho akiwajaza walikuwa wamefanyaje?
wameketi, wakasimama,
Alafu wakafanyaje? Ezekieli anasema Roho aliingia watu wakafanyaje?
wakasimama,
Chezesha hii, enda Marko 9, cheza hii. Haya, watu ndio hao. Mungu asiyejulikana. Sasa watu wanaenda kumwagiwa roho na kuangalia ishara na miujiza, ndio hiyo. Imeanza Vatican, haijaanza hapa. Na uangalie huyo peke yake, kumkaribia ni balaa. Ile mangumi utapata hapo. Utakuwa umefika ICU, kufika hapa ni balaa. Analindwa na askari. Angalia, sasa huyo anaitwa karate pastor. Yeye ako na roho, Mungu roho kwa miguu na mikono. Yeye agusangi mtu. Yeye akiinua mguu tu wewe unaanguka. Unaona raia wamekuja kuona miujiza. Ndio hao. Angalia. Sasa wanaenda kupona. Na huyo hagusi watu. Yeye hagusangi watu. Yeye hagusi watu. Ngoja uone vile anaponya watu. Wengine wanakuja kama nyoka. Hiyo ndio dunia sasa. Watu wameenda kuona miujiza. Ndio huyo anakuja, ameitwa, anakuja kama nyoka ya anaconda. Kuja, kuja. Unaona? Yeye hagusi mtu, roho wako kwa magoti. Yeye akiinua mguu tu wewe unaanguka. Anaitwa karate pastor. Unaona? Ako chini. Sasa angalia, tafuta hata ile ingine. Angalia. Angalia, yeye hajagusa mtu, ameanguka. Watu wamekuja kuangalia roho aliye ndani ya magoti na miguu. Finya pause. Mitume walipojazwa roho walikuwa wameketi, kisha wakasimama.
wameketi, wakasimama,
Ezekieli anasema roho iliwaingia hawakuanguka.
wakasimama, hawakuanguka.
Marko 9:17, roho yupi akiingia watu huwa wanaanguka? Soma hiyo.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
Nimemleta mwanangu kwako, ako na pepo bubu, kila anapomuingia pepo ate
ana pepo bubu, na kila mpagapo humbwaga chini, humbwaga chini, humbwaga chini,
ati pepo akiingia moto na roho akiingia watu.
anambwaga chini, anamsimamisha.
Tumia kile kidogo ya ugali na mboga, utajua hiyo yote ni ya uongo. Hii inakuanga huku yote ni ya uongo. Pokea, receive, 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 pokea, pokea, uongo. Yohana wa kwanza 4:1, Mungu asiyejulikana duniani. Ah, sio hiyo. Kuna ingine ile makoti. Wacha tutafute ile ya koti. Kuna mwingine.
Hapa kuna makoti hapa, koti wazungu hapa. Yohana wa kwanza ile 1 chap chap.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Mwalimu soma.
Katika hili mwamjua roho wa Mungu.
Ndio.
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Unaona? Tunaambiwa tujaribu kila roho, tusiamini kila roho. Hebu enda hiyo, weka hiyo ulikuwa unaweka, weka tu ile ulikuwa unaweka.
Hiyo ng'ang'a wewe.
Weka tu. Weka hiyo. Biblia imesema kuna Mungu asiyejulikana duniani anatumika kufanya ishara.
Ama
Ndio unaona?
niweke Bushiri.
Ne?
Ama niweke Bushiri.
Upche?
Bushiri, niweke Bushiri.
Weka ile ulikuwa unaweka ya ng'ang'a.
Haya.
Weka hiyo ng'anga ulikuwa unaweka. Ninamwambia. Na Mungu anasema hivi. Mungu anasema usiamini kila roho. Atibali tufanyeje?
Zijaribu hizo roho.
Finya kwanza pause. Finya pause. Tunataka ngoja finya hiyo pause.
Imejificha.
Finya, rudisha ufinye pause ndio hii. Finya pause. Mungu anasema tujaribu hizo roho kama zimetokana na Mungu. Maana kuna roho mwingine duniani. Na Biblia ikatangulia kusema Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 9. Na kuna makundi matatu ya watu wanaoenda makanisani. Usidhanie watu wanajaa makanisa ati wanapenda Mungu na Biblia, hapana. Nitakusomea makundi matatu saa hii ndio tuone ng'ang'a. Saa hii na tunataka kujaribu hii maroho. Tunajaribu Manyuru pia ako hapa anafanya yake. Kila wale wanafanya miujiza wote wamejaa kila mahali, kila mtu ako na roho. Sasa sikieni, Biblia inasema tujaribu hizo roho. Mwalimu wangu
2:9 Wathesalonike wa kwanza.
inasema Wathesalonike wa pili 2:9 inasema
Maana Mungu 2:9 inasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
kumbe kuna yule anakuja. Biblia inasema viti vya enzi mbinguni ni vingapi?
Viwili,
Lakini kuna yule anakuja kuweka kiti duniani cha kudanganya watu. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
kwa uwezo wote na ishara na maajabu za uongo,
Atakuja na uwezo wote, atakuja na ishara na maajabu za uongo.
na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
Kwa nini watu watapotea? Watu wamekataa kupenda kweli wapate hivyo
wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo.
ili wewe umesimama hapa, ukikataa kuamini ukweli, Mungu atakuachilia. Haya, sasa enda basi. Unataka ukweli wapi? Enda tafuta. Lakini Mungu anahakikisha amepeana kweli, na anasema tujaribu hizo roho, maana shetani ameweka kiti duniani, na hicho kiti kinajulikana kama kiti cha roho. Na ukisoma Isaia 31 chap chap, tucheze hii. Unajua manabii wameona mambo ya shetani. Shetani amedanganya dunia. Shetani hana kweli, shetani yako na muujiza na ishara za uongo. Hiyo ndio amekamata nayo dunia mpaka sasa.
31 Isaya, ole wa watoto asi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu
Inasema twende maliza. Walio wamechukua kifuniko wakajifunika, lakini sio cha roho nane.
wa Bwana.
Hapo ndio nataka kuangalia. Chezesha hii. Ati wako na kifuniko ya roho, lakini si Mungu hajui.
Umesumbuka sana.
Yakobo 5. Chap chap, umechoka tupige substitute. Unaonaje?
You will come. Oh, Jesus.
Ameleta mafuta. Yakobo 5. Chap chap. Amechukua mafuta, anointing oil. You are not.
You are now anointed.
Finya pause.
Your life will never be the same.
Anachukua mafuta, anamwambia you are now anointed. Nani alikupatia mamlaka ya kuanoint yeye? Hata sasa hivi kuna watu wanauziwa mafuta kwa makanisa. Mafuta ni ya upako. Wale wanatumiaga mafuta za upako, simameni hapo niwaonyeshe kabla hujaingia jehanamu mapema. Simama nikuonyeshe. Na mimi natumia Biblia na wewe unipime. Nipime kama nitakuwa ninasema kweli, maana ninajaribu kukuokoa. Biblia inasema wengine waokoeni na moto, wengine waliona mashaka wahurumieni. Si ndio imesema katika Yuda 1:22.
Naam.
Sasa tupime, maana leo watu wanauziwa mafuta na hiyo mafuta si ya kweli. Hebu kwanza anza 5:13.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
Yakobo anauliza mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, aombe.
na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Soma.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Kama kuna mtu Mgonjwa. Soma.
Na waite wazee wa kanisa na wamwombee.
Sikia. Ngoja, aite nani?
Wazee wa kanisa na wamwombee na kumpaka mafuta.
Afanye nini? Kwa njia gani? Huyu ni mzee wa kanisa ama huyu ni pasta?
Pasta.
Haya, ameanguka mtihani ya kwanza. Biblia inasema waite nani?
Wazee wa kanisa
Wazee wa kanisa waombe na wapake mafuta.
mafuta.
Kwa nini leo wachungaji ndio wako na mafuta na ni wazee wa kanisa wanafaa ku? Haya, tuache hapo. Na hii ni mafuta gani? Unajua watu wamedhania ni mafuta ya chupa mpaka sasa hivi kuna watu wanafikiria ni chupa, si ndio?
Naam.
Si tuwatoe hapo kwanza.
Naam.
Haya, tuanze. Marko 7:6. Wacha tuanzie hapo. Wacha uone vibalaa ya Biblia. Sasa nyinyi mmesoma andiko moja, unasema hii kanisa iko na mafuta za chupa. Na mchungaji ameingia supermarket akachukua Elianto akagawagawa kwa machupa zake na anauza. Wewe unaambiwa ni mafuta ya upako. Na tena wameweka mavitu ndani. Unaona? Si uende kwa Manyuru hapa juu, Aviation TV. Kila mtu anauziwa mafuta. Mafuta yamepakwa kila mahali kwa nyumba. Unaingia unadhania hii nyumba iko na mafuta aje? Kwani mafuta inanuka kila mahali? TV imepakwa mafuta, picha za watoto, viatu, toothbrush, nini, vitabu za shule, kila kitu. Aliambiwa apake mafuta. Sasa angalia. Angalia Marko sura yake ni ya 7 mstari wa 6 ndio tuendelee na kitu.
Akawaambia,
Yesu akaita wanafunzi wake akawaambia,
Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki.
ngoja badilisha 6:7. Kama mafuta iko kwa chupa ya upako, enda uulize pasta wako mwenye anakupatianga mafuta ya chupa, muulize hivi. Kuna siku Yesu aliita wanafunzi wake, Marko 6:7, barikiwa.
Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili,
Yesu akaanza kuwatuma wawili wawili.
akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani
Yesu akawakataza wakienda hiyo mission wasibebe chochote cha njiani.
isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba
Kila mtu aende na fimbo, wasibebe mkate, wasikuwe na handbag yoyote, mkoba,
wala pesa za bindoni,
hata pesa wasibebe, wanaenda mission.
lakini wajifunge viatu.
Kila mtu akuwe na viatu,
Akasema, msivae kanzu mbili.
mtu asivae kanzu mbili.
Akawaambia,
Mwalimu wangu, walikuwa na fimbo, viatu na kanzu, si wanaenda?
naam, na kanzu. Naam.
Endelea usikie.
Akawaambia, hakuna.
Kuna mkoba walienda nayo. Yesu akawaambia, soma.
Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale.
Nataka usikie vizuri, endelea.
Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu.
Walienda na handbag, pesa, kuna kitu yoyote walibeba mzigo?
Bado hakuna. Hapana, hapana.
Kila mtu alikuwa na viatu, kanzu na nini.
Fimbo kwa kuwa ushuhuda kwao.
Endelea usikie. Endelea.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi,
Wakatoka. Wakatoa pepo wengi.
wakapaka mafuta watu wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakapaka mafuta watu wengi.
Ate walienda na handbag yoyote?
Hapana, hapana.
Kuna pesa walikuwa nazo? Enda ulize pasta wako mwenye anakupakanga mafuta, hizo chupa walibebea wapi? Enda umuulize. Sawa. Maana mitume si walipaka watu mafuta?
Naam, kuna.
Kuna chupa walibeba? Kuna mizigo walienda nayo?
Hapana, hapana.
Kuna pesa walikuwa nazo? Lakini walipaka watu nini?
Mafuta
Lakini leo watu wanadhania mafuta iko kwa chupa.
kwa chupa.
Wacha tulize Biblia, mitume walipaka watu mafuta gani? Yohana wa kwanza 2:27. Woi, dunia inaomboleza, mafuta za upako ndio hiyo. Soma usikie.
Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu,
Nanyi ngoja, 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 ngoja. Mungu anasema mafuta yale tuliyopata kwake.
yanakaa ndani yenu,
Kumbe mafuta ya kweli inakaanga wapi?
ndani yetu,
Na hii ya ng'ang'a inakaa ndani ya watu ama kwa chupa?
kwa chupa.
Aendelea. Tunakuja polepole. Funguka macho, funguka macho. Ndio sababu tunafundisha Biblia. Funguka macho. Kuna mafuta zinakaa kwa chupa na kuna ile inakaa ndani ya watu. Ya Mungu inakaa ndani ya watu, ya wahubiri wa uongo iko kwa chupa mpaka sasa. Endelea usikie.
Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha,
Soma. Ati kama mafuta ya Mungu yanafanyeje?
yanafundisha,
Kumbe mafuta ya kweli inaweza kufanyeje?
kufundisha
Hii ya chupa pia hufundisha.
wala
Kwani mafuta ni nini katika Agano Jipya? Maana inaweza kufundisha na inakaa ndani ya Shetani akasema hapana, wacha niweke kiti ya tatu nidanganya watu, wanaweza kupaka Elianto, lakini mimi ndio nitapea hiyo Elianto nguvu, kama sasa hivi vile mnataka kuona.
ya watu.
Sasa shetani akadanganya watu, mafuta bado yuko kwa chupa, lakini kwa Biblia hakuna kitu kama hiyo. Matendo ya Mitume 10:38. Angalia Yesu wa kwanza huyo, alafu chezeshe hii.
10:38 Matendo ya Mitume.
Dunia imedanganywa. Soma usikie
Habari za Yesu wa Nazareti,
habari za Yesu wa Nazareti.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu,
Hapana, alimtia mafuta kwa Elianto.
alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
Si hii Elianto imewekwa kwa kichwa hii ya ng'ang'a, lakini Mungu anatia watu mafuta
kabisa. Naam, Roho Mtakatifu,
kwa hivyo mafuta ni nini?
Roho
Sio nini? Sio Elianto. Hey, chezesha ng'ang'a, Elianto kwa kichwa. Unajua zamani ndio wafalme walipakwa mafuta inayoonekana, lakini Agano Jipya Roho wa Mungu anakuwa ni mafuta. Roho wa Mungu. Shetani amedanganya dunia mzima. Kuna nguvu inapatikana ndani ya chupa, watu wako nazo. Hata hii manyumba unaona mtu mama ako na kachupa mahali nyuma ya TV, mtoto akienda kukuza anambia wachana na hiyo mafuta, wacha. Na mzee hajui ni mafuta ya nini, alipewa kwa kanisa. Ana time mzee akienda kuoga, nachukua mafuta kidogo napaka paka viatu za mzee na socks. Uganga. Uganga. Mzee anatembea kwa na viatu zinampeleka mahali hata hajui, ai, na nimeenda wapi hapa? Kumbe alipaka mafuta, anajipata ameenda kwa hiyo kanisa na yeye hakupanga, viatu zimempeleka, zilipakwa mafuta. Soma Biblia. Chezesha hiyo. Haya huyo.
Imba ile ya kuzunguka. Ikale. Harakisha imba kwe. Imba kwe, imba. Ikale. Weka pale.
Akishampiga utulie.
Imba. Imba.
Imba.
Imbeni vitu.
Waimbe.
Imba, weka pale katikati waimbe.
Wanataka kuimba.
Haya.
Wanataka kuimba.
Takasa.
Ai.
Wanataka kuimba. Huyo hata tuseme kama ni pepo anatoka. Huyo akitoka hapo akiamka, kwanza mbavu zote zinamuuma, lazima aende hospitali. Sasa angalia. Na uangalie sasa huyo jamaa akishaamka anataka kutuambia mahali alitoa hiyo vitu. Mko tayari kusikia mahali alitoa hiyo vitu?
kabisa.
Mko tayari kusikia?
Naam,
Na unaona watu wanajifanya hawajasikia. Achezesha atuambie.
Haya, beba. Beba. Beba mzigo wako. Beba. Ni mingi.
Itakuja tu, usikuwe na wasiwasi, wewe rudi hapa.
Naelekea kuzimu. Get out. Kimbia kabisa, kimbia.
toka
Pasaka imefika, kimbia.
hiyo.
Kimbia wewe.
Piga.
Kimbia.
Haya, sikia maneno sasa.
Aingia kuzimu ndani.
Na uweke.
Go and stay the Lord.
Haya, sikieni, sikieni.
Mimi nilikuwa naingia kanisani, nikiingia kanisani ninachukua huo utawala hapo kanisani.
Ehe.
Nikitoka na huko nje, ufalme wa shetani, hiyo kitu hiyo ni ufalme wa shetani umeanza kuutawala. Nikianza
Anasema mimi naingia kanisani, nikiingia kanisani nachukua huo ufalme huko kanisani. Nikitoka nje hiyo kitu tayari iko ndani already. Ameitoa, umetoa wapi? Anasema ameitoa kanisani. Na usishangae maana dunia iko na shida. Wacha nikuchezeshe moja ya mwisho alafu turudi kwenye mada. Weka yule mama anakanyagwa tu. Oh, weka hiyo. Kijana kaa hapa chini usipangwe na gari. Chezesha hiyo. Dunia imeingia kwa ibada ya Mungu asiyejulikana. Hebu sikieni. Dunia imeingia, na nitakusomea makundi matatu ya watu walioko duniani ambao wanaingia makanisani. Makundi matatu. Huyo piga pause kwanza.
Mepa
Huyo mchungaji yeye ako na Roho Mtakatifu kwa mguu. Yeye anafanya miujiza. Angalia huyo mama, yeye alishindwa kukamata mimba ama alikuwa na shida za tumbo. Sasa ameenda kwenye miracle service. Chezesha usikie vitu.
Mepa kyɛw, mepɛ mmienu no nyinaa. Nyame nsa me yare yare deɛ no nyinaa ma me ɔba no.
Haya. Ndio hiyo.
Jesus.
Haya, Roho Mtakatifu.
Maame, mede wobɛgye awɔ wɔ Jesus hɔ. Mese wo, mede wobɛgye awɔ ɛwɔ hwan nsɛm? Ɛwɔ Jesus nsɛm.
Haya,
Na nna a mɛtua si wiem yi, yɛnyi w'awodeɛ no kwa.
anataka kupona.
Woakɔnyem na wobɛnyem awie. Abrɛ yɛnyi w'awodeɛ. Yareɛ bi a ɛhyɛ wo yam no, Jesus tumi no ɛboro yareɛ no so. Enti yare ko na ɛwɔ hɔ no, pue akɔ.
Haya,
Yɛnyi w'awodeɛ kwa. Wobɛnyinsɛn awo, wate.
haya, Roho Mtakatifu anaingia kwa mguu, kwa magoti anakanyaga kama clutch ya lori.
Jesus.
Ndio hiyo, angalia
Light up.
sasa, wanaamini
Light up. Jesus.
kuna nguvu inateremka kwa mguu, hana socks. Anapump kama clutch ya lori.
Jesus.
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 Unaona eh? Alafu sasa watu wanasema huyo jamaa anafanya miujiza, Roho wa Mungu ameshuka. Wewe unataka kuniambia Yesu yule mwanamke alikuja damu, mfano mwalimu wangu miaka 38, ati Yesu aseme leteni huyo mwanamke hapa, Petro tokeni kando.
Naam.
Yesu anakuja mavitu vyake, anaanza kumkanyaga hivi. Unacheka na mke wako kwa hii makanisa ya Kitengela hapa ya uongo hii, nafanya uongo hii. Na ndio nikakwambia dunia hii watu wamedanganyika, shetani amefanya miujiza na ishara. Hebu niwaulizeni mwalimu wangu, kikundi cha kwanza cha watu wanaojaa makanisani wanapenda Mungu kweli?
Naam.
Hapana, wanataka kuona ishara. Mathayo 12:38. Kikundi ya kwanza watu wamejaa, wamefurika, si ati wanapenda Mungu, hapana. Shetani amechukua opportunity, ameweka kiti duniani, amekaa hapo, ndio Mungu watatu. Sasa anafanya hiyo vitu, watu waingie katika uongo wa mwisho. Kikundi cha kwanza cha watu wanaoingia makanisani leo, si ati anapenda Mungu, si alienda kuona miujiza. 12:38 Mathayo.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakajibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Wakamwambia Yesu, Mwalimu, atamwambia kuona nini?
Ishara.
Endelea.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara.
Yesu akawaambia, wala tulia. Kwa hivyo walikuja kwa Yesu wakitafuta mafundisho ya kweli ya Biblia, si ndio?
Hapana, ishara.
Walikuja kutafuta nini? Kikundi ya kwanza iko duniani, wanajaa makanisani, si kwa sababu wanapenda Mungu, wamekuja kuona ishara, maana kuna kiongozi wa hiyo dini anafanyaga ishara. Kikundi cha kwanza. Kikundi cha pili cha watu wanaojaa makanisani iko katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 8, anzia mstari wake wa 19. Kikundi cha pili.
8:19 Mathayo.
Ukikataa Biblia, shetani atakupatia vitu unataka. Kikundi cha pili Mathayo 8:19, soma.
Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia,
Mwandishi mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Yesu,
Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
mimi nataka kuwa Mkristo na nitakufuata kila uendako.
Yesu akamwambia,
Yesu akamchunguza akamwambia, mbweha huwa wanaingia kwenye mapango yao kila jioni,
mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota,
ndege wa angani wanaingia viotani kila jioni.
lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Huyu mwenye anataka kufuata hana hata pillowcase. Jamaa akapiga hesabu akarudi nyumbani. Kikundi cha pili cha watu wanamfuata Yesu kwa sababu ya mali ya kidunia. Wanataka kutajirika, wanataka kuwa biashara zao zikuwe nyingi, wanataka watoto wao wakuwe waende mashule mazuri, wanataka maisha ya mazuri. Ndio unaona wahubiri wamejitokeza, wanakuhubiria, nitakutabiria, utakuwa na mali, biashara yako itapanda, wachawi wataenda, sijui nini. Ulikuwa unaenda miguu, utaanza kuenda na gari. Mungu amenionyesha watu 10 wakishika vifunguo vya nyumba zao, nyumba mpya, nyumba mpya. Kikundi cha pili ni watu wanaofuata Yesu maana wanataka mali ya dunia. Mali ya dunia, anataka biashara iinuke, anataka akuwe na gari mzuri, anataka akuwe na nyumba, anataka akuwe na pesa, anataka kazi mzuri. Afuati Yesu maana anataka kweli, anataka the material things, mali ya dunia ndiyo anataka. Ndio unaona akikosa anarudi duniani. Alienda kutafuta kitu ambacho Yesu aliyemwambia atampatia.
Wahubiri wa uongo wakainuliwa kukuambia kama wewe ni maskini, wewe umelaaniwa, imani yako haiko juu. Unaona watu wanakesha usiku, makesha, unadhania watu walienda kuomba Mungu. Kumbe watu walienda kuomba Mungu awapatie mali za dunia. Bwana Jesus, my destiny, my destiny, Jesus, Jesus give me them, nipatie gari, nipatie nyumba, Jesus. Anaomba Mungu nyumba, anaomba Mungu mali ya dunia, anaomba Mungu vitu vya kawaida. Unaona watu wanaomba Mungu dunia ambayo itachomwa na moto na itaisha. Yesu anasema weka akiba yako mbinguni, wao wanaambiwa weka akiba duniani. Wahubiri wa uongo, inaitwa prosperity gospel. Kila mtu anahubiriwa atakuwa tajiri, utakuwa na gari, utakuwa na gari. Sasa Nairobi peke yake, Nairobi peke yake, kila mtu akuwe na gari. Kanjo watatoa parking wapi? Parking. Kikundi cha tatu cha watu walio makanisani, soma hiyo. Kikundi cha tatu inapatikana wapi? Inapatikana katika Yohana 5 mstari wake ni 26. Makundi matatu. Yeye haendi kanisani ati anapenda Mungu. Ndio unaona akienda kanisani hata aende na Biblia. Yeye anaenda kusikiza sermon alafu aende nyumbani. Anaamini ya kwamba akienda atoe sadaka, aimbe, arudi, ametoka service. Hii inaitwa part 1. Koja usikie part 2, ibada ya uongo duniani part 2, ibada. Mwalimu cheze, soma.
Saa ngapi?
Soma Yohana 5, Yohana 6:26, samahani sana. Yohana 6:26, kikundi cha tatu.
Yesu akawajibu akasema,
Yesu akawajibu wale watu akawaambia, ndio
amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
nyinyi mnanitafuta, nyinyi hamjakujia ishara. Vile ninawaangalia hii ishara haijawashtua, lakini wamekuja kwa nini?
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Kikundi cha tatu ni cha kukula mikate na kushiba. Kwa nini naendaga hiyo kanisa? Tunapikiwangwa lunch huko, tunabebwa na basi ya kanisa, tunasikia vizuri. Oh, sio ukweli, huko kuna lunch. Na mtu akifungiwa nyumba huwa analipiwa. Wanatafuta mambo ya tumbo. Kikundi cha tatu si ati anapenda Mungu, hapana. Hebu rudisha slide yako. Hapendi Mungu,
Saa ngapi?
yeye anaenda kwa sababu rudisha slide yako. Ibada ya Mungu asiyejulikana inaendelea duniani hata sasa. Watu wengi wameenda kuangalia Ufunuo 16:13. Mwalimu chapa Ufunuo 16
16:13 Ufunuo.
Weka kasa hapa.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka
Akaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka Shetani,
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule mnyama.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizi
Hizo ndizo roho za mashetani
Mungu anasema ni roho za mashetani.
zifanyazo ishara, zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote.
Soma. Oh, kwanza zinakusanya wafalme wa dunia kabla hazijawakusanya nyinyi. Zinakusanya wafalme wa dunia. Ndio naona Mungu anapenda nchi yetu ya Kenya sana. Na mimi kila jioni naombea wafalme, naombea serikali ya Kenya. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie watu wafanye maamuzi ya kweli yanayolingana na Biblia na kweli. Wale watafanya maamuzi yanayolingana na Biblia na kweli, Mungu atawalinda kipindi ambacho tunaingia. Lakini msikubaliane na uongo, maana Yesu alikataa watu wasiingie kwa ibada ya mama yake, maana alijua Babeli wataleta ibada ya Semiramis. Ndio naona wakasema, salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, sijui umejaa neema. Maria hajajaa neema. Na Yesu alimuona mama mmoja akija kwake katika Luka 11. Mwalimu wangu, tuko karibu kumaliza part 1. Luka 11 mstari wake ni 24. Yesu akamwona mama mmoja anakuja kwake na kimbelembele. Ibada ya Mungu asiyejulikana part 1. Na uangalie vizuri, hiyo ni miungu mitatu. Ni miungu mitatu hii. Yohana, nikikwambia andiko gani mwalimu wangu?
11:24.
Kitabu gani? Soma.
Pepo mchafu amtokapo mtu.
27.
Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo,
Ikawa Yesu alipokuwa anafundisha,
mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia,
mwanamke mmoja akamwambia Yesu,
heri tumbo lililokuzaa.
heri tu. Anasifu nani?
Mama ya Yesu Maria.
Nani huyo? Yaani yeye haoni ukweli Yesu anafundisha. Yeye akili yake iko kwa nani?
Maria.
Hata leo watu wako hivyo. Maria mtakatifu, na akamwambia Yesu, heri tumbo lililokuzaa.
Sasa wenye wamekaa pale.
Na matiti uliyoyanyonya.
Ameongeza mpaka matiti ya Mariamu anasifu hapo. Wacha na leo watu wanasifu matiti. Huyo mama alisifu mpaka matiti ya Mariamu. Sikia vile Yesu alimwambia.
Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Yesu akasema nani? Umeona? Yesu akasema afadhali walishikao neno la Mungu na kulishika, kwa sababu alijua ibada ya Babeli itakuja kuletwa duniani, ibada ya Mungu asiyejulikana.
Na kulishika.
Usifanye ibada hiyo. Rudia 2 Kings 23 verse 5. Patia mwingine kama umechoka. Mtumishi ako wapi? Elijah. Muokoe huyo, mnusuru. Alienda. Haya, 2 Kings 23 verse 5. Chap chap. Nilimwona hapa mtumishi.
23 verse 5 inasema, 23, akamwondosha wale makuhani walioabudu sanamu
Soma. 5. Katika Israeli Mungu aliondoa makuhani wa uongo walioabudu masanamu.
ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukizia uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
Tuende. Na wapi? Ndio.
Na hao pia waliofukizia uvumba Baali
Waliingia kwa ibada inaitwa Baal worship.
na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Ilikuwa ni ya jua, mwezi, sayari, planets. Kumbe ibada hiyo ya Baal, Mungu mkubwa aliitwa nane?
Jua.
Jua, ambaye Semiramis na Tamuz na Nimrod walitoka kwake. Walifundisha watu ibada ya jua, Mungu alikataa. Na uangalie uongo ulioko duniani, kwa sababu dunia iko na laana ya Mungu. Dunia iko na laana ya Mungu. Wewe ngoja usikie sasa hii. Mungu alikataa. Chukua King James, ati waliabudu jua. Siku ya kwanza inaabudiwa jua, kwa sababu Mariamu ako na jua kwa kichwa, watu wamekubaliana nayo. Semiramis akainuliwa yule mama. Ndio, angalia sasa dunia. Fungua King James, waliabudu jua, mwezi na nyota na sayari. Sayari maana yake planets hizo. Wapagani wote waliabudu planets na kila planet iliabudiwa siku yake. Wewe ungesoma hiyo Matendo ya Mitume 14 aya yake ni ya 11. Soma King James, maana King James ndio itatusaidia kuelewa hizo ni planets. Na kila moja iliabudiwa siku yake, siku yake. Siku ya kwanza jua, siku ya pili mwezi, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano wakaabudu sayari. Si unaona hiyo majina ya masiku vile ilikuja mpaka mwisho. Siku ya saba wanaabudu sayari ya mwisho. Haikuwa ya mwisho but ile Saturn ambayo ilipewa siku jina hiyo ikaitwa Saturday. Siku ya kwanza iliabudiwa jua, wakaita Sunday, siku ya jua. Acts chapter 14 verse 11 and verse 12. Soma watu wasikie. Songeni gari ipite. Soma.
Verse 11. And when the people saw that what Paul had done,
Wakati watu waliona muujiza aliyoufanya Paulo,
they lifted up their voices, saying in the speech of Lycaonia,
walipaza sauti zao wakisema kwa lugha ya Kilaikonia,
the gods are come down to us in the likeness of men.
miungu ambayo huwa tunaabudu kila siku leo imeshuka hapa kwetu kwa mfano wa wanadamu. Walikuwa wanaabudu miungu gani?
And they called Barnabas Jupiter
Wakamwita Barnabas Jupiter, wakamwita Paulo Mercury, because
and Paul Mercurius. Mercurius, because he was the chief speaker.
kwa hivyo kulikuwa na Jupiter na kulikuwa na Mercury.
Mercurius.
Ndio hiyo, waliabudu jua, mwezi, nyota na sayari, na kila moja iliabudiwa siku yake. Ndio unaona sasa Mungu alikataa. Mungu akasema ibada ya jua isikutwe na watu wa Mungu. Ezekieli 8:16. Wachana na huyo. Ezekieli 8:16. Wacha tukae pamoja.
Ezekieli 8:16.
Ezekieli 8:16. Wameleta ibada ya Mungu asiyejulikana. Mariamu, ndio unaona World Cup, World Cup, Olympics, World Cup, World Cup inafuata mzunguko wa jua. Baada ya miaka 4 inachezwa, wanafuata mzunguko wa jua, Mungu asiyejulikana. Ndio unaona World Cup ikichezwa, wanaletaga miungu ya kike kufungua World Cup opening ceremony. Jennifer Lopez, Shakira, sijui nani, ndio wanaingia opening ceremony. Lazima walete miungu ya kike, maana wanajua ni ibada ya jua, sio ibada ya Mungu, na Mungu alikataa. Angalia uongo mwingine ulivyoingia duniani. Soma Biblia.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Alafu kati wamelipatia kisogo hekalu la Bwana, kisogo.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Now
Abudu jua na kuelekea upande wa mashariki.
Kwa hivyo kisogo
Kisogo.
hekalu na macho imeendea upande gani?
Wa jua.
Jua. Kwani Mungu alisema tuingie ibada ya jua?
Hapana.
Hapana, Mungu hakusema. Nani walisema? Watatuambia saa hii. Sasa sikia, Mungu hajawahi kutuambia tuingie ibada ya jua. Hapana, hii ni ibada ya Mungu asiyejulikana. Sasa sikia ndani ya Biblia, nasoma maandiko mwalimu wangu.
Tuendelee.
Mungu aliambia Israeli kitu gani? Anza na zamani huko, wachana na hiyo kwa mwalimu mtumishi. Mungu hakusema. Mungu alisema tufanye ibada gani? Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Hiyo ni amri ya pili walioiondoa hawa. Si unaona wameleta ibada ya jua. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Acha mchezo bwana. Hiyo ni jua. Sun worship is Baal worship. Na iko na wenyewe. Waacha kulea mtoto usiyejua alizaliwa nini hospitali gani. Wachana na yeye hiyo. Mungu alisemaje? Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Soma.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
utende, lakini
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
nani katika
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga.
nani wala wala wala. Unajua, ngoja, unajua kuna watu wanaweza shangaa sana, hii ni mambo gani? Hapana, ghadhabu ya Mungu iko duniani kwa sababu ya hii agano. Na ukitaka kujua ni kweli, Mungu hajawahi kuleta Jumapili Yesu alifufuka. Hebu mpatie, soma hiyo nini? Soma hiyo. Soma hii Biblia, soma Biblia. Si Yesu alikufa? Na Mkristo gani hajui Yesu alikufa Ijumaa? Nani hajui? Nani hajui? Wachana King James, nani hajui Yesu alikufa Ijumaa? Marko 15:42. Marko 15:42.
Marko 15:42.
Si wote wanasema Good Friday. Nini kiliwazuia msione sabato ya Mungu? Soma usikie.
Hata ikiisha kuwa jioni,
Ikiisha kuwa jioni,
kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
maandalio. Kwa hivyo maandalio, Yesu amezikwa, ndio siku iliyo kabla ya, alafu akafufuka siku gani?
Ya Sabato.
28:1 Mathayo.
28:1 Mathayo.
Mathayo 28:1 soma.
Anasema hata Sabato ilipokwisha,
Wewe fungua Qur'ani sura ya 7. Sabato ilipokwisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma.
ukitoka sabato saba unaingia siku ya kwanza ya Yesu alikuta watu wanaenda misa ama kanisani wamechelewa.
Ya juma.
Marko 16:9. Fungua Qur'ani wewe nimekupatia.
Marko 16:9.
Soma.
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
Wakatoliki wanasema Ascension Sunday, alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma.
alimtokea kwanza.